Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja tu la kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kutufollow kupitia IG @MwendokasiTV. Mimi naitwa Falcon, kupitia Instagram pia napatikana kama FalconLife_. Yo, taarifa ya kufikia tu kwamba hivi karibuni utegemee dundo jipya, kolabo jipya, dundo jipya mjini kati ya mtu mzima Barnaba Classic akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, na hilo limekuwa confirmed na Diamond Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye Insta stories ambazo ameweka video inayomwonyesha Diamond Platnumz na mtu mzima Barnaba Classic wakiwa studio wakiwa wanapika mdundo mpya, na caption ilikuwa inaonyesha kama huu mdundo mpya ni kwa ajili ya album mpya ya Barnaba ambayo anaenda kuachia very soon. So utegemee kusikia collaboration ya Barnaba na Diamond kwenye album mpya ya msanii Barnaba ambayo itakwenda kuachiwa mwaka huu na hivi karibuni, album ambayo tayari wameshafanya uzinduzi kwa namna fulani, lakini bado haijakuwa released rasmi. So utegemee collaboration ya Diamond humo ndani kwenye album ya Barnaba hivi karibuni, na hii kwa namna moja au nyingine sasa inakwenda kutengeneza kitu fulani kwenye industry. Tutakumbuka kumekuwa na kilio cha muda mrefu, malalamiko ya muda mrefu sana ya watu wengi wakiwa wanamlaumu msanii Diamond Platnumz kwa kuwa mchoyo kufanya kazi na wasanii wa Kitanzania. Tutakumbuka Diamond amekuwa akifanya kazi na watu ambao wanapatikana zaidi kwenye lebo ya WCB Wasafi, lakini pia watu ambao wanamzunguka, kwa maana wale watu ambao wako naye karibu. Tutakumbuka kwenye hivi siku za karibuni, ukiacha wasanii ambao wanatoka nje ya Tanzania, msanii ambaye amepata bahati ya kufanya kazi na Diamond kutokea Tanzania ni mtu kama Baba Levo ambaye tunajua yupo karibu na Diamond kwa namna moja au nyingine, ni kama Wasafi. Lakini pia unapokuja kumzungumzia watu wengine ambao wanafanya naye collaboration, kina Mbosso, kina Lava Lava, kina Rayvanny, kina Zuchu, hao wote wako ndani ya lebo ya Wasafi, ndio ambao wamekuwa wakifanya nao collaborations hapa na pale mara kadhaa, aidha kushirikishwa au yeye kuwashirikisha, ni kwa sababu walikuwa ni timu yake. So kulikuwa na malalamiko ya wadau wengi wa muziki wakiwa wanalalamika kwa nini Diamond hatoi collaboration ama hashirikiani na wasanii wengine kutoka nje ya Wasafi, kitendo ambacho alikuwa anaona ni kama anawabania shavu la hao wasanii kuweza kutoka nje kwenda kimataifa. Na tunajua Diamond ni msanii mkubwa ambaye tayari ana market kubwa nje ya Tanzania, kitu ambacho kina build ile trust kwamba ukifanya naye kazi basi kwa namna fulani una opportunity kubwa ya kuweza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kazi yako ikaenda mbali zaidi. Lakini pia kazi ambazo Diamond amekuwa akifanya mara nyingi huwa zinakuwa hit song. Utakumbuka nikikurudisha nyuma kwenye collab ambazo amefanya na watu ambao hawako Wasafi, utaikumbuka collab kama ya Waache Waoane na Chege, ilikuwa ni massive collaboration ambayo ilienda mbali zaidi. Utazungumzia ngoma kama Katika Richard akiwa ameshirikishwa na Navy Kenzo, moja kati ya hit song ya muda wote ya Navy Kenzo, imefanya vizuri, imeenda mbali sana, viewership ilikuwa ya kutosha kule YouTube, lakini pia ilianza kupigwa kwenye ma TV makubwa huko duniani. Yote ni kwa sababu pia kuna mchango wa Diamond Platnumz, msanii ambaye tayari ameshapiga hatua kwa namna fulani. So tulikuwa tunatamani kuona nje ya wasanii wake wa Wasafi akifanya kazi na msanii mwingine. So right now shavu limemdondokea Barnaba, Barnaba Boy Classic. So Barnaba anakwenda kurelease mkwaju wake na Diamond hivi karibuni. Nakumbuka Barnaba ni moja kati ya waandishi wakali sana wa Bongo Flava, lakini Diamond the same ni moja kati ya waandishi wazuri. Sasa wanapokwenda kupika mdundo wa Bongo Flava, wote ni watu ambao wanafanya poa kwenye Bongo Flava, so tutegemee kuona kitu cha tofauti. Lakini kuhusiana na hili swala, nafikiria pia itakuwa ni vizuri kama tukipata collaboration nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinamhusisha Diamond na wasanii ambao hawapatikani Wasafi. Kwa namna fulani tunaweza kutengeneza wasanii wengi zaidi ambao wanafanya vizuri, lakini wengi ambao pia watakwenda mbele. Lakini inarudisha pale trust ya Diamond kuona watu wanaweza kuwainua washikaji zake, kuwainua watu wengine ambao hayupo nao karibu, isiishie tu kwa Barnaba. Na hili nafikiri ndo tatizo ambalo tuko nalo, tumepigwa gap na wapop ama wa Nigeria kwa sababu hii. Wa Nigeria ni watu ambao wana love sana, wanafanya collab na mtu yoyote, haijalishi ni msanii mpya ambaye anachipukia au la. Nitakupa mfano. Mtu mzima Davido amekuwa akisifika kwa kufanya collaboration na wasanii wengi underground ambao wanafanya vizuri. Wanapotokea wamehit ama wametoa ngoma yao moja ikahit, basi Diamond huwa anawashika mkono kwa Davido anawashika mkono kwa kuwapa remix kwa namna moja au nyingine. Nitakukumbusha Olakira na ngoma yake ya In My Maserati, ngoma ambayo ilifanya poa kabisa. Davido aliamua kumpa remix ambayo ilienda mbali zaidi. K-Star ya kwake vocalist kutoka South Africa featured, baada ya kutoka ile K-Star ilifanya poa sana Afrika, Davido akampa remix ika blow out, ikawa bonge la ngoma. Wizkid pia amekuwa akifanya Hivyo kwa baadhi ya wasanii unaona kama kina Big Times na wengine. Amekuwa pia akifanya Burnaboy, amekuwa akishirikiana na wasanii wengi kina Asake, kina nani, wasanii ambao wanakuja wanafanya poa. Amekuwa akiwapa shavu la kuweza kuondoka nao kuwapeleka kwenye movement moja au nyingine. Lakini pia hawaishii hapo tu, wasanii wa Nigeria wamekuwa pia wakiwapeleka kwenye show zao nyingi ambazo wanakuwa wanafanya nje ya Nigeria. Davido alipokuwa ameenda O2 kufanya show yake ya mwisho O2, muda ambao haukuwa mrefu sana kutoka sasa, alipeleka wasanii wa Nigeria. Burnaboy alifanya pia the same. Wizkid alifanya 3 days pale, alifanya siku 3 mfululizo pale O2 Arena pale London. Takumbuka alibeba wasanii wengi sana wa Nigeria akiwemo Burnaboy na wengine wengi ambao walienda kuperform kwa mara ya kwanza, kina Ruger, kina Rema, aliwapeleka O2 kwa mara ya kwanza na wao wote wanatokea Nigeria. So nafikiri pia ni kipindi ambacho Diamond anapata show nyingi za nje, anakwenda kufanya tour karibuni mwezi mzima. Ifikie pia time kama ambayo anaweza kufikiria kuwapa nafasi pia vijana ambao sio tu wanapatikana Wasafi, hata vijana ambao wanatoka nje ya Wasafi. Tunaona vijana kama kuna kijana kama Kusa, au unaona kijana ambaye wanakuja kama kina Makavoice, hata kama hatoki Wasafi anatoka Next Level, anaweza kuwapa nafasi. Muona kuna vijana kama kina Platform anaweza kuwapa nafasi, kama kina Sarafina, kina Ruby, Barnaba mwenyewe na wasanii wengine wengi ambao wanataka opportunity, kina Mario. Mario ni msanii ambaye pia nafikiri anahitaji collab moja kutoka kwa Mnyamwezi Diamond Platnumz aweze kujipush kwa namna moja au nyingine. Sio yeye tu, wengi wanahitaji kupata collaboration kutoka kwake kwa sababu inawapa mileage ya kwenda mbali zaidi. So nafikiri baada ya collaboration pia wanahitaji kupata nafasi ya kubebwa kwenye show ambazo yeye anakuwa anafanya kwa namna moja au nyingine, aende nao akawatambulishe kwenye soko lingine ambako anaweza kupata platform ya kufanya vizuri, na siku moja na sisi tukaweza kusimamisha wasanii wengi tunapokuwa nje ya Tanzania, tuweze kubato na wapopo kwa maana ya Nigeria, kwa sababu wao wanapokwenda nje wanakwenda wengi, sisi tunakwenda mtu mmoja, watu wawili, kila mtu anakuwa anaenda mwenyewe mmoja mmoja, so wale wanakuwa wanaenda wengi kiasi kwamba tunashindwa hata kuwa battle. So nafikiri ni hatua nzuri kwa Diamond kuanza na Barnaba. Nafikiri pia na wengine wanaweza kufuata, collab zikatoka nyingi, muziki ukafanyika, tukaweza kwenda mbele kwa wengi na sisi zaidi international kuliko tu Diamond kuamua kujifungia pale Wasafi na kufanya kazi na wasanii wake. Tunafikiri watakuwa wasanii wake tu kila siku, na wengine ambao hawapati nafasi hiyo wanaweza kuishia pale ambapo wapo, lakini kama ataamua kuwa boost kidogo, basi inaweza kupelekea kwa na wasanii wengi zaidi ambao wanafanya poa international. Huo ni mchango wangu, wewe pia una mchango wako, tuachie maoni yako hapo kupitia Mwendokasi TV, subscribe, like, share, comments, lakini pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @mwendokasitv. Itakuwa ni mzuka pia ukinifuata pale Instagram, natumia falconlife_. For now, ladies and gentlemen, mimi na sign out.